Anaposaini barua ya kumwombea mtu huduma ya maji kwenda kwa mtendaji, mtendaji anashindwa kugonga muhuri. Tunashindwa kuelewa changamoto ni nini juu ya mtendaji na mwenyekiti wetu. Na mtendaji imekuwa ni kero sana katika kitongoji chetu. Ni kero kubwa sana. Hana ushirikiano wote na mwenyekiti wetu. Ni mwenyekiti ambaye amekuwa ni mwenyekiti hewa. Sasa kama anaona mwenyekiti wetu hatufai, basi atuletee mwenyekiti ambaye anaona yeye anaweza kaendana na kazi zake ambazo anaweza zikaendana katika kitongoji chake. Mama Samia ametoa heka 50 kwa ajili ya makazi ya watu ambao wako ufukweni mwa bahari, ambaye kwa sasa ufukwe haufai, unalika na maji, watu wanahangaika makazi, wanakuja juu kuomba sehemu za kukaa. Leo hii haya maeneo ya heka 50 wananchi hawapewi, imekuwa ni Kiswahili. Toka mwenyekiti aliyetoka madarakani amekuwa anatoa hadi kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, hakuna chochote kinachoendelea. Na isitoshe mwenyekiti aliyeingia madarakani hata eneo hilo halijui, hajakabidhiwa hata mipaka ya eneo hilo halijui. Sasa tuelewe hilo eneo ni la matajiri au ni la maskini wachache walioko kule ufukweni ambao wanapata mahangaiko katika makazi yao. Mama amelitoa kwa ajili ya makazi. Taarifa tulizonazo ni kwamba eneo hilo wameanza kuligawanya. Kuna watu wana eka 5, eka 6, eka 2, eka 8, matajiri ambao wananufaika katika eneo hilo. Eneo ambalo Mheshimiwa Rais amelitoa kwa wanyonge wa hali ya chini ambao walikuwa wanafanya shughuli zao ufukweni mwa bahari, kwa kuonea huruma watoke sehemu za ufukwe wahamie juu kwa makazi maalum. Watu wamefanya ni sehemu yao kujitafutia kipato. Tunaomba hilo msaada, tushughulikiwe jambo hilo.
Katika eneo langu kuliwahi kuwa na kesi dhidi ya wananchi na Agata Mshote. Kesi iliisha mwaka 2018. Tukashinda kesi Mahakama Kuu. Mwa 2019 Agata Mshote akakata rufaa. Tukashinda tena hiyo kesi. Lakini kuanzia kipindi hicho tukitaka huduma za kijamii, tukipeleka karatasi zetu kwa mtendaji kata, hagongi muhuri. Mwenyekiti ametuandikia karatasi za muhtasari ili tupimiwe maeneo yetu. Bado mtendaji hagongi muhuri, amekataa. Sasa tunashindwa kuelewa labda huyu mtendaji ana shida gani au ana jambo gani nyuma ya pazia, sisi hatulijui.
Kabisa ambayo tunayopata shida sisi wananchi wa Mchangwela kwamba pale tunapohitaji huduma za kijamii huwa tunakwamisha. Unaweza kukuta mwenyekiti akaandika barua labda unaomba. Mimi mwenyewe binafsi nawe kuomba maji, kuvutia maji nyumbani kwangu. Lakini vile kwa mtendaji kwa ajili kugonga muhuri alinikatalia. Sasa hatujui mtendaji wa kata Mapinga kuna tatizo gani na wananchi wa Mchangwela. Na hizi ndio kero ambazo kuna watu wengine walikuwa wanahitaji kuvuta umeme, wengine wanahitaji kama ninavyosema huduma ya maji, lakini shida inakuwa shida kabisa kupata hizo huduma. Huwezi kupata huduma ofisi yote bila muhuri wa mtendaji. Sasa kwa mtendaji hatujajua shida nini, huwa anatukatalia kupata kutugongea muhuri.
Hapa kata yetu leo badala ya kumpa mwenyekiti support, wanamnyong'onyesha ili ashindwe kufanya kazi na wananchi watoke kwenye imani ambayo wamempa ili aweze kukiongoza. Naomba serikali, kama mnatusikia, embu tujaribu kufanya mabadiliko ya maendeleo na mabadiliko ya uongozi. Na miaka mingi mtu akikaa kwa muda mrefu sehemu moja, matokeo yake ni kuua maendeleo ya eneo husika. Angalia leo hii wananchi wanachangishana pesa wao ili watengeneze barabara. Kila mwaka kwenye mivikao wanasema milioni 60, milioni 70, milioni 60, milioni 70 kutengeneza barabara. Majibu hakuna. Leo wananchi wameamua wenyewe, wadau kujitosa kwa wenye maeneo yao na wenye nyumba zao, magari yao yanaharibika, wameamua kujitosa na kuchanga fedha zao ili watengeneze barabara sehemu korofi.
Kero kubwa ni wananchi kutokupewa huduma. Wakiwa wanahitaji huduma ya maji, mtendaji, mimi nawaandikia barua mtendaji hagongi muhuri. Wakiwa wanahitaji muhtasari ya kupima apate hati miliki, mimi nawaandikia, wakienda kata mtendaji hagongi mihuri. Ila kwa maeneo hayo yanayokataa kugonga mihuri, kipindi cha mwenyekiti aliyekuwepo alikuwa anaidhinisha biashara kama kawaida. Sasa nashangaa mimi kuingia kuandikia wananchi muhtasari wapate hati, anakataa kwa gongea mihuri. Hiyo ndio changamoto kubwa iliyoko hapa. Wakitaka umeme tunawapa barua za utambulisho, wakifika kule hagongi mihuri. Na hapo ananikwamishia kazi zangu kwa wananchi. Kwa hali hii utafika hatua hata wananchi watanifungia kufuli ofisi.